Kitu, angalia matumbo hayo.
Asante.
Kwa hivyo utaangalia wewe baba.
Asante. Asante. Usione tumbo kafura, wengine ni wagonjwa bana. Haya, baba ameniruhusu kwa heshima yake. Tulia bosi. Baba ameniruhusu watu watatu wazungumze. Nataka nianze na mwenyekiti wa kaunti ya Kilifi, chairperson, ambaye pia ni spika wa bunge la Kilifi. Alafu atafuatiwa na rafiki yangu Boga aje anielezee mbona Msambweni hatuwezi kushinda. Alafu rafiki ya mzee yuko pale anaitwa Sheikh Juma Ngao. Tutawapa dakika moja moja kila mtu tafadhali.
Asante. Kwale hoye! Tayari mmeelezwa jina langu baba na naibu kinara wa chama, viongozi sote ambao tumekuja hapa, sote ambao tuko hapa ni watu ambao tuko imara katika chama cha ODM. Mimi naitwa Teddy Mwambire. Baba, nimesikia na tumekuwa tukipigiwa simu na wakina Mkoya hapa yale alikuwa akiendelea. Naomba mniongeze dakika ya pili tu kwa sababu moja. Nimepatiwa udhuru na spika wa Kwale, ya kwanza hiyo. Amesema kwamba alikuwa awe na sisi lakini ameshikika mahali na sikusikia udhuru ukitolewa na wale wa Kwale, lakini amenituma. Pili, baba atakao kujulisha kwamba katika spika wote wa Pwani ni spika mmoja wa Tana River hajatujumuika na sisi, lakini tuna mawasiliano, tunaongea. Tatu, hapa hakuna spika yoyote isipokuwa ni mimi, na yale yameongewa nimesikia kutoka bunge la Kwale, nimejua ile tofauti iko pale. Na mimi baba na gavana Mung'aro tuna ukaribu sana watu wa Kwale. Naomba tuachie, mimi niachie haya masuala ambayo yako katika bunge la Kwale, nitajaribu kuongea tuyasuluhishe. Kwa hivyo nimesikia ni mwanachama na tutaongea nao. Nafikiri baba unajua huwa tunaongea. Hanifa ni dadangu mdogo, Fatuma pia tunajuana, kwa hivyo Hadija pia tunajuana. Kwa hivyo niruhusu tutaongea, kwa sababu tumeongea pia na seneta wa Kwale hivi asubuhi kuhusu masuala fulani yale mmeongea. Kwa hivyo tutaongea na akitushinda baba tutakuja kwako. Lakini ni mambo ambayo kidogo tunaweza tukasuluhisha sisi wenyewe, na pia Mwanyoha yuko tutayashughulikia. Kwa hivyo kusiwe na hofu, tuzuie chama, tuhakikishe kwamba tunaenda mbele pamoja. Asante sana.
Asante sana spika kwa kuheshimu muda. Mheshimiwa Boga, pia naomba ufuate mtindo huo huo. Nitakupa dakika 2.